Niaje mtazamaji wa Mkubwa Media, ni kwamba Harmonize pamoja na Zari tunaona kuna connection kubwa sana, yaani inaonyesha kabisa kwamba Zari anamkubali sana Harmonize na ni kitu ambacho pengine inaonekana kilikuwa kimejificha kwa muda mrefu sana, kwa sababu nikukumbushe tu ni kwamba kipindi ambacho Harmonize alikuwa chini ya Diamond Platnumz alikuwa anafahamiana na Zari na walikuwa karibu pamoja, lakini sasa baada ya ugomvi mkubwa kutokea kati ya Diamond pamoja na Harmonize, ni kitu ambacho kilimfanya Zari hata ngoma za Harmonize ilikuwa ni ngumu hata kuzicheza, na alikuwa na support sana ngoma au kazi za Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi inaonekana kuwa tofauti na kutokana na matendo makubwa sana ambayo yameonekana kutokea, lakini pia kumuumiza kwa upande mmoja ama mwingine Zari. Tunaona kabisa kwamba hajakubaliana nayo, lakini pia inaonyesha kwamba analipiza kisasi. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize kupitia Insta story aliweza kuposti kipande ambacho aliweza kukiposti Zari the Boss Lady huko TikTok, na kipande hicho bwana ni comedian fulani hivi ambapo kwa juu aliandika "Back to the family home", akasema "That one rich auntie who is always bragging how she married a billionaire, now divorced with prenup." Au sio? Kwa hiyo ni ujumbe fulani hivi ambao tunaona kwamba alikuwa ameolewa na billionaire, au sio? Na akaandika pale Harmonize chini kwamba "Posting twice cause she's the boss, she's boss lady, respect the boss." Sasa aliweza kuandika Harmonize kwamba jamani, nimeweza kuiposti mara mbili kwa sababu ni boss lady. Huyu Zari ni boss lady. Kama mjui ni kwamba ni mwanadada mwenye pesa nyingi sana na ni tajiri, au sio? Na Harmonize akamalizia kusema kwamba mheshimu boss, akamtagi pale Zari na emoji ya kopa. Sasa hapo kwa kweli inaonyesha kabisa, ni wazi kabisa kwamba Harmonize anamheshimu sana huyu Zari, na hii inaonyesha kabisa kwamba Zari ana connect sasa na Harmonize, na pia inaonekana kabisa kwamba Harmonize ana advantage kubwa sana ya kutoboa kimataifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii moja. Cha kwanza unatakiwa kufahamu Zari ana mashabiki wengi sana Afrika, na ni kitambo, hajaanza leo, ameanza muda mrefu sana kufahamika, na pia tunaona the way anavyo support ngoma ya Harmonize ni kitu ambacho kinafanya hata wale mashabiki wa Zari ambao walikuwa mfahamu Harmonize kuweza kumfahamu, na hii inaweza kusema kwamba Harmonize kwa namna moja ama nyingine yani ni kitu ambacho naweza kusema ni advantage kwake, lakini pia inamuongezea fan base kubwa sana, lakini pia inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Zari anaweza kumtoa Harmonize kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nikukumbushe tu kipindi ambacho Diamond aliweza kushinda tuzo nyingi ni kipindi ambacho alikuwa karibu na Zari. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba connection ambayo atakayoipata Harmonize kwa Zari inaonekana kabisa kwamba itakuja kufika mbali sana na pia kuweza kuchukua hata matuzo makubwa. Kwa sababu gani? Ndio kitu kilichopo, kwa sababu Diamond baada tu kuachana na Zari hakuna tuzo kubwa ambayo aliweza kuichukua ambayo kidogo iliweza kuwasisimua watu pengine, lakini kipindi kile anachukua tuzo alikuwa karibu na Mama T, kitu ambacho kinaonekana kuja kujirudia tena kwa Harmonize. Pengine Harmonize anaelekea kuwa mkubwa kwa sababu inaonyesha wazi kabisa kwamba Zari anataka kumsponsor kwa kiasi kikubwa sana Harmonize. Na wengine wanasema kwamba Zari kuposti ngoma za Harmonize inaonyesha kabisa kwamba pengine kumkomoa Diamond Platnumz. Inaonyesha kabisa kwamba Zari ni kwamba anamuonyesha Diamond. Anamuonyesha Diamond kwamba si wewe tu, hata mtoto uliyemlea ninaweza pia nikamsupport.
Kwa hiyo pengine hapa kuna disconnection kubwa sana, manake Diamond pamoja na Zari ndio tuseme kwamba ndio bye bye, kwa sababu hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo ukaribu wa Harmonize pamoja na Zari kiufupi tu ni kwamba unatengeneza empire nyingine, yaani ni kwamba ule utawala wa Diamond Platnumz unaelekea kudondoka. Sasa imagine kipindi kile ambacho alikuwa au sio, kipindi kile ambacho Harmonize alikuwa kule South Africa, na alisema kabisa alizokutana na Zari, na baada ya hapo Zari aliomba kupiga picha na Harmonize, lakini Harmonize alikataa kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba angepiga naye picha ingekuja kuleta uhasama mkubwa sana. Uhasama huo inaweza kusema kwamba ni chuki ambayo ingeanzia kwa Diamond au sio, ingeanzia kwa Diamond kuweza kumchukia Harmonize. Kwa hiyo ndio maana tunaona hata hakuna picha yoyote kati ya Zari pamoja na Harmonize. Na pia hata Harmonize alisha kusema kabisa kwamba hawezi kupiga picha na mwanamke wa Diamond kwa sababu inaweza kuleta changamoto kubwa sana. Kwa hiyo hii inaashiria wazi kabisa kwamba Harmonize hataki kabisa kumvunjia heshima kaka yake Diamond Platnumz. Lakini pia inaonekana Diamond Platnumz au sio, pamoja na Zari hakuna maelewano mazuri sana. Na nikukumbushe tu kuna vitendo ambavyo vinamfanya Zari kuweza kuchukia. Cha kwanza kabisa Diamond kutoka na Zuchu, mara kutoka na au sio, kutoka na Tanasha, ni kitu ambacho kinafanya Zari the Boss Lady kujam na pia kukasirika. Lakini pia tunaona hata kwa familia ya Diamond Platnumz tunaona wanamsupport sana Tanasha Donna Oketch. Ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Mama Dangote yuko upande sasa hivi wa Tanasha. Ehe, na kwa nini sio kwa Zari? Ni kwa sababu Zari yupo na mwanaume mwingine. Sasa wenyewe kitu ambacho kinaonekana ni kwamba wamempiga chini Zuchu, wamemchukua Tanasha. Kwa hiyo Tanasha sasa hivi ndio ana role pale katika ufalme pale wa WCB. Lakini pia hata mwanae Tanasha Nasib Junior tunaona amepata umaarufu kidogo, au pengine naweza kusema sana, lakini ni kidogo kwa sababu amezungumziwa kwamba ndio mtoto ni fanana na Simba. Kwa hiyo hichi kitu kinaonyesha ni wazi kabisa kwamba kwa upande wa Mama Dangote na familia nzima Esma Platnumz na wengineo ni kwamba sasa hivi wamehamishia majeshi kwa Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo inaonekana pengine labda hii nafasi ingetakiwa ya Zari, lakini sasa Zari akaona kabisa kwamba baada ya kuachana na Zuchu pengine alihisi pengine yeye pengine angeweza kurudi na Simba, lakini end of the day tunaona Tanasha Donna Oketch ndio yuko karibu na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni pengine nasema pengine labda ni revenge ambayo anaifanya Zari kwa ajili tu ya kumchoma moyo Diamond Platnumz. Na kama Harmonize akichezea akitumia fursa hii vizuri, basi anaweza kufika mbali. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like.